Wewe ni Mungu Baba wa milele, hakuna Mungu kama wewe. Ni Mungu. Wewe ni Baba wa milele, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Bwana. Kosha pasi kote paria. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu wa watakatifu. Asante kwa kutupa neema kuwa hapa katika siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndiyo, ninamshukuru Mungu kuniweka hapa, na familia na kanisa wametoa salamu kwenu, na nilikuja na mzee Isaac anaweza kusimama na pepea mkutano. Asante. Ninakuja na kijana wangu Ishara, anaweza kufanya hivi tu. Amen. Asante sana. Ninataka nisome katika kitabu cha Danieli sura 3 na mstari wa 18. Nitauliza mzee Isaac, utanisaidia kwa kusoma tusikie Biblia inasema nini. Kitabu cha Danieli sura 3 na mstari wa 18. Tunaweza kusimama kama kawaida yetu.
Tutasoma katika kitabu ya Danieli sura ya 3 mstari ya 18 inasema hivi: bali kama sivyo, tujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako.
Amen.
Tutarudilia tena. Basi kama sivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Amen.
Amina.
Amen. Tunaweza kaa chini. Biblia inasema hivi: basi kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Amina. Usishangilie tu kwa makofi. Ninataka nikupe somo ambalo nitazungumzia siku ya leo. Hili somo linasema kuwa na msimamo katika wokovu wako. Haleluya. Kuwa na msimamo katika wokovu wako. Na haya maneno yamegawanyika kwa sehemu mbili. Jambo la kwanza ni msimamo. Msimamo ni kuwa imara. Wanaambia mtu simama, anasimama, hata hawezi kutikisika. Anasimama tu, Hawezi kutikisika. Ni kusema huyu mtu amekaa kwa nafasi ya msimamo wake. Haleluya. Neno la pili linasema kuhusu wokovu. Wokovu ni kuamini kwamba Yesu Kristo ndiye Mwokozi wa maisha yetu. Ukiamini hakuna mpepeo inaweza kukutikisa. Ni kusema ya kwamba wokovu ikiingia na inaingia. Haleluya. Na kila mtu kama Mkristo anahitajika kwamba awe na wokovu iliyo kamilifu yenye haiwezi kutikisika.
Amen.
Wokovu iko tofauti na kusema Mkristo, kwa sababu kuna mtu amebatizwa lakini hajapata wokovu. Ukimwangalia peke yako utajua huyu mtu hajapata wokovu. Kwa mwenendo hajaokoka, kwa mwili wake hajaokoka, nyumbani yake hajaokoka, familia yake haijaokoka, mbuzi zake hazijaokoka, vikombe vya nyumbani havijaokoka. Wokovu ikiingia inaingia mahali pote. Ukienda kwa nafasi za makuku unakutana pana usafi, wokovu inaingia. Ukiingia kwa mtu na mwangalia unakutana yeye ni msafi, unajua wokovu inaingia. Ukitazama mwenendo unajua wokovu inaingia. Ukiona tabia imeingia, kwa masemi imeingia. Ukiingia office inaingia. Ukienda kwa nchi nyingine wokovu kama iliingia na inaingia. Sifa kwa Bwana. Sikia sasa, kuwa na msimamo katika wokovu wako, usiyumbeyumbe. Ukiwa Mkristo uliyeamini Kristo, wokovu ikaingia, msimamo iwe ule ule, usibadilike kwa jambo lolote. Yesu asifiwe. Mbona usemi tena? Kuna mtu anaweza kulala ako na wokovu, saa hii anaokoka, jioni anaokoka, usiku saa 3 wokovu inatoka, anapoteza msimamo wake. Sikia, nimesoma Biblia imenionyesha watu watatu ambao waliokoka, ambao walijua ya kwamba ni lazima tusimame kwa msimamo wetu na hawakutikisika na jambo lolote. Haleluya. Sikia, katika mji wa Babeli, nashukuru kwa sababu mmenisaidia. Amen. Mfalme Nebukadneza ambaye alikuwa mfalme wa nchi ya Babeli, na huyu mfalme alikuwa mtu ambaye ukimuona utajua ya kwamba huyu ni mwanaume. Lakini katika mji wa Babeli watu walikuwa wanajua mitishamba sana, walikuwa wafumu sana, walikuwa wachawi sana. Na ilifika siku mfalme Nebukadneza akasema ya kwamba inabidi nitengeneze sanamu ambayo watu wa nchi hii wataiabudu kwa wakati wowote. Haleluya. Na wakatengeneza, wakaijenga. Ni mrefu sana, kwa upana wake ni mita 6, kwenda juu ni mita 60. Na ukiona unasikia kutishika. Na akaweka sheria akasema ya kwamba kila yeyote ambaye anakaa katika mji wa Babeli ni lazima aiabudu sanamu ambayo imewekwa. Haleluya. Sikia, Jitahidi sasa kuizindua. Akaita watu wenye wanaongoza mji, ba chef d'avenue, ba gouverneur, akaita ba nyumba kumi wote, akaita na ba buruguma, kila mwenye anaongoza, wote wakafika, wakasema ya kwamba hii sanamu ni lazima kila mtu ambaye anaishi kwa mji huyu aiabudu. Sifa kwa Bwana. Sikia, Biblia inasema ya kwamba mfalme akatoa amri akasema hivi: siku mtakaposikia ama saa mnasikia kelele za ngoma, zomari, santuri, firimbi, baragumu zinalia, kila mtu aanguke kwa magoti. Haleluya. Na watu wakasema, ndio mfalme, tunakubali kufanya hivyo, umekubali kufanya. Watu wakakubaliana, kwa sababu ni msimamo ambao wameweka, ni sheria wameweka, na mwenye atavunja hii sheria kuna mahali ambapo tutamuingiza na hawezi kujitoa. Wote wakakubali. Sikia, Biblia inasema ya kwamba kulikuwa vijana watatu Wayahudi. Kama hivi uko Kenya, si nchi yako. Hawa vijana waliingia huko Babeli. Kulikuwa Meshaki, kulikuwa Shadraki, kulikuwa na Abednego. Wakati wanaingia wakajua ya kwamba sheria hii imewekwa na mfalme. Haleluya. Lakini wakasema hivi, sisi hatuwezi kujichafua, hatuwezi kumwaibisha Mungu, hatuwezi kumkataa Mungu. Sisi tulimwamini Mungu, sisi tumeokoka, ni lazima tumupe heshima yake kama baba. Haleluya. Siku ya kwanza banasikia filimbi, banasikia kelele, wanaume na wanawake na vijana wote wanaanguka kwa magoti. Lakini Meshaki, Shadraki na Abednego walisimama imara kwa msimamo wao, wakasema sisi, haleluya, tunasimama imara na hakuna mtu atabadilisha msimamo wetu kwa sababu tumeokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu wao walimwambia mfalme, sisi hatuwezi kuabudu miungu yako, sisi hatuwezi kubadilisha msimamo ambao tumepewa na Mungu. Amen. Amen. Tingize mwenzako muulize biko aje. Utanielewa tu. Wote wakashuka, wote wakaabudu, lakini wenye walisimama kwa wokovu yao wakabaki tu kwa msimamo wao. Sikia, Wakalidayo wenye waliona wakasema kwamba hawa vijana watatu mbona wanakataa, hawawezi kuabudu kama vile mfalme amesema. Ni amri imewekwa na wanaume. Wakaenda kuona mfalme, wakamwambia mfalme, kuna watu watatu Wayahudi barefije benye bako mwinchi yetu, wao wanakataa kwamba hawawezi kutii sheria ambayo umeweka. Mfalme akasikia, akauliza, ni kweli?
Wakamwambia ndiyo mfalme, ni kweli. Akauliza wanaume wengine, ni kweli si kweli? Wakasema ni kweli. Sawa. Mfalme akasema, ngoja niwaitishe tena, mimi mwenyewe niwaambie kwamba ni lazima waiabudu hii sanamu. Mfalme akawaita, kujeni. Wakakuja, wakafika, akawaambia, wakamwambia, sisi, haleluya, sisi hatuwezi kuabudu miungu yako ama sanamu hii ambayo umeiweka. Tuna sheria moja yenye imetufanya kwamba tuitwe watu watakatifu wa Mungu. Tunajua tunamwamini Mungu aliye mbinguni, si wanadamu, sio sanamu. Tunaamini Mungu aliye juu. Sikia, mfalme akatikisa kichwa, akawaambia hivi, mnajua kwamba mwenye haabudu hii sanamu ataingizwa katika tanuru la moto? Wakasema ndiyo, tunajua na tunakubali tuingizwe ndani ili tusipoteze msimamo wa wokovu wetu. Haleluya! Akawaambia mwende mfikirie tena. Wakaenda wakafikiria, wakaambiana hivi, Meshaki usiitike, Shadraki usiitike, Abednego usiitike. Msimamo ni ule, siongee na wewe, msimamo ni ule. Wakapiga tena. Sasa walipiga, banabaki wanasimama. Sanamu hiyo ilisimamishwa, sanamu hiyo ilisimamishwa, wakaipiga firimbi, santuri na ngoma, wote wakaisujudia. Lakini hawa vijana wote, haleluya! Sikia, wakabaki kwa msimamo. Mfalme akasikia tena kwamba hawakutii. Sasa akasema mwende muwaite. Wakawaita, wakafika. Akawauliza, mlikatala? Akamwambia, sisi tulikataa, hatuwezi kuabudu miungu yako, lakini Mungu aliye hai ndiye tutakaye muabudu. Haleluya! Akatafuta wanaume wenye wako na nguvu, mkuje maskari jito za wanaume, akawaleta. Muwakamate hawa vijana, muwafunge kwa makamba. Wakauweka kamba, wakawaambia hivi, na muwapeleke muwaingize kwenye tanuru la moto. Wao wakajua kwamba sisi tulishajipanga, tumesema kwamba mfalme aishi kuwa mfalme wa mbinguni, sio wa duniani. Sikia, wakawaleta. Sasa Biblia inasema ya kwamba hawa maskari wenye walileta au wenye wanapenda kuchomwa, Biblia inasema moto uliwachukua ukawakunja ukawaingiza kwa tanuru la moto. Hawa wenzetu hawakupelekwa tena na maskari, wao wenyewe walijisogeza ndani. Haleluya! Walijisogeza ndani, walitembea ndani ya moto, wanatembea. Kumbe malaika wa mbinguni anajuaka msimamo wa mtu, akashusha malaika kutoka mbingu, akamwambia wewe ikale kwa ile moto. Anashuka mwa ile moto, anaambia moto, leo muache makali, leo hakuna makali, batakatifu ba baba yangu. Kuna watu wanapoteza msimamo wao. Niko na shangala hizi alama wameleta namba kategori 1 2 3 4 wanaingiza na watu wanababaika. Sasa ndakuwa wapi?
Nani alikuleta? Sasa mtu anauliza uko ngapi bwana? Wewe uko ngapi? Sasa utaifanya nini? Simama kwa msimamo. Achana na vile. Mungu ana njia. Na niliambia wenzetu juzi, nikawaambia kama sisi watu wazima tuko wafanya dhambi, bure mtoto kwenye bunazaliwa leo, Mungu ausikilie huruma wa mama wapate matiti wa kunyonyesha huko mahali. Kama una imani yako, lakini wale watoto wadogo wao wana imani yao, mbingu zinaleta kwao na Mungu anawashughulikia, na tutembelee neema ya wale watoto, na jina la Bwana linabarikiwa. Acha kubabaika. Sikia, mfalme akasema, sasa mbona hawa vijana wanakuwa wani? Huyu naye alitoka wapi? Kumbe mbingu zilisema hivi, hawa watakatifu wenye walibaki kwa msimamo ni lazima wapate ulinzi, heshima ionekane. Unajua kuna mtu alitoka kwetu Burundi, Rwanda, Kongo, Somalia, Sudan, ni mtakatifu. Wakati alifika hapa akabadilisha mwelekeo. Mimi nilikwambia siku ndakutana unachezesha nywele. Mimi naambia Mungu atoshe ile kitu ndani mwako. Baba haina kazi. Vijana ni wengi, ndio, vijana ni wengi. Ukifanya fanya hivi ninakuwa na uwezo wa kuambia Mungu, huyu akae mumbavu, ripushe mtu mwingine afanye kazi. Sasa unajiuliza, ukikutana mtu mwenye ameokoka kwa barabara, unajiuliza ako na msimamo, hana msimamo, na ajulikane na watu wanasema ndio, hii ndio kwa wakati. Wakati gani? Nani alikwambia hivyo? Nani alikwambia? Nani alikwambia? Kila mtu aliokoka mnamna yake, lakini hatuwezi kufuata mambo ya wale watu walishindwa na wokovu. Wewe uende uchukue na upeleke. Kwenda Ulaya. Kwani Ulaya hapakufanya? Mtu anapoteza mwelekeo wake. Ukimwangalia unakutana amepotea. Ukimuuliza vikuaje, anakwambia mimi nawaachia, mimi natoka. Na naenda. Sasa mimi nilisema hivi, ukitoka uende na mimi naweka laana uhangaike zaidi kule. Hapana, hapa kule kwetu. Sio hapa. Ndio tulipewa mamlaka. Mchungaji akikwambia kama hutaki kusikia manunguniko yake na kumaliza, uko na kufa na haujui. Ni lazima Mkristo ajue wokovu ametoa wapi, akae katika msimamo wake, ajue ya kwamba siku moja parapanda inalia na tunaenda mbinguni. Na kama mbingu yako ni hapa, acha nikuibie siri moja. Usingojee uteseke. Kula kwenye liko kudunia, kama unaona hauende mahali, kujikulia yako. Kula. Kula. Na ukijisikia uende na ufai, hapa Kenya ni pazuri, hakuna mtakushika. Wewe uende tu vile bungongo natembea, watu wanakuangalia wanacheka, hakuna mtakufunga, uko huru. Wengi. Sasa watu wanapoteza mwelekeo. Msimamo umekosa, msimamo umepotea, wokovu imepotea. Mtu anakimbia hapa saa hii, ikifika saa 10 simu zinalia, unikutane mahali fulani. Ni mwimbaji mzuri, lakini ukienda town mwabule manyumba unashangaa. Unashangaa. Lakini siku ya Mungu nakuja, hainuliwe. Wewe. Fanya angalisho. Sikia. Uko hapa hujua tunaelekea wapi. Ulikuja tu ninaenda Ulaya, lakini haujui unaelekea wapi. Mimi napenda nipite kwa mafo pale chini. Ninaona yaka mwelekeo mwingine hapo. Kumbe mtu anaweza kuwa hakwenda Ulaya na njia ya kwenda mbinguni. Anatembea na afunge kireti, si ni yule. Kwani wanaume wote wanatembea na afunge mazipu? Na ukiona afunge unajua ni mwenda wazimu. Hata kuna masomo kama afungi zipu Alilogota mahali wanaume wanatembea hivyo, na ni mshirika wa kanisa, ni mwenda wazimu. Lakini sikia, mimi ningekuja hapa na sisobeke, mungeweza sema pastor gani wewe? Lakini nilisobeka kusudi na mimi useme niko pastor. Lakini cha kushangaza, kesho tena utakutana mimi nasobeka, sababu mimi najua niko nani. Wakristo leo ukaramusi inawapita. Nilikuwa ninaona kwetu Mkristo mwanaokoka hawezi mtania mchungaji wake, lakini leo jambo pastor, jambo habari pastor, good morning, acha pastor, mchungaji, mzee wa kanisa, aye pastor, nani alikuloga? Wapi uliona hiyo? Pastor, nani alikuambia? Sisi tulijua kuhani wa kanisa, ukitaka kumuona uende kanisani. Kwenda kanisani umkutane na keti tena ukuja na adabu, lakini na wajene na wasana na wamama, pastor, umepoteza msimamo, mwelekeo wako umepotea. Sasa inabidi wokovu yako ijulikane ya kwamba Mungu anaweza kila kitu. Amen. Acha nikwambie kweli, hakuna vile utanipa nini? Acha niongee tu. Na ningali nitarudi. Utakuwa unasema anarudi tena, mafu nitarudi. Yesu asifiwe sana. Sikia ndugu yangu, nikwambie kwamba usipoteze mwelekezo wako wa wokovu sababu ya kukosa msimamo. Siku moja huyu kijana wangu Ishara anazaliwa, alikuwa na miezi miwili. Bumama buwili wenye habukuokoka bukafanya njama kumharibu. Ilikuwa siku ya pili usiku, nikapeleka asubuhi siku ya tatu wa hospitali. Daktari anatunza, akaniambia mtoto anakufa. Niko na msimamo wangu. Nikauliza Mungu, asante Mungu sababu umekubali mtoto wangu akufe, ninashukuru sababu kwa mwanaume juu ya wanaume wote. Nikasikia sauti mle mplafoni nasema, mtoto wako hajakufa, lakini kuna wapumbavu wawili wanashika roho yake. Bibi yangu hajui, daktari hajui, wenye tulikuwa nao hawajui, ni siri yangu. Nikachunga hiyo siri sababu ya mwelekeo ya wokovu. Hiyo siku ya tatu nikashinda hapo, mtu hakuna, hapumui na, lakini ako anatoka jasho, lakini hapumui. Nakaza maombi. Siku ya tatu jioni wachungaji walikuya, sasa weni na maombi yenu, sasa tubashaya tulete basi tuende nyumbani, tuende tuzike. Nikamwambia sijajisikia, ni mtoto wangu nimezaa na bibi yangu, sasa kama nyinyi ndio mlimzaa mumchukue. Mimi ninachunga mpaka nisikie sauti ya Mungu. Sababu ya nini? Ya mwelekeo. Bukakucha siku ya nne tulishaka kwa vita na mama. Sasa si tuende baba. Nini mbona? Nikamwambia ati kuna sauti nimesikia, acha tu tuone Mungu anafanya nini. Sikia. Mtu wa mwelekeo anakuwa kama mwenda wazimu. Siku ya nne saa 6 za usiku bunaenda kucha siku ya tano mtoto akarudia. Sikia nikwambie, unajua ule pale hata unaona iko hapo vitu vimoya vimoya hivi, lakini ninajua kwamba kuna kitu Mungu alifanya kwa sababu ya mwelekeo msimamo. Amen. Sasa ule mtu funge masikio. Sipendeke niongee na iko sababu inaweza kuleta uadui kwa mtu fulani. Sasa nataka nikwambie, tingiza mwenzako mwambie, uwe na mwelekeo mzuri katika wokovu yako. Sikia, nisema ya kwamba kuwa na msimamo katika wokovu Inafanya mtu awe Mkristo mzuri, si Mkristo wa kusumbua, hapana. Ni mtu ambaye ameokoka. Ni kama vile utakuwa na baraza, hawa wachungaji wazee hawana msimamo, watasumbua akili yako, na hivyo ngali kijana, lakini kama wana msimamo watakuheshimu. Mimi nilikutaka kule kwetu kule kwenye ninaongoza, nikakutana kanisa wanaisema ya Wakongomani. Sasa niliingia nikamwambia mimi sitaki mkongomani humu. Nyinyi wakongomani wote mtoke, Wakristo waingie ndani ya kanisa. Ndio. Wakongomani wote waende, Wakristo wakae ndani ya kanisa. Bubiana mmoja akasema sisi tunaenda. Nikamwambia muende na msirudie, muende. Ninataka Wakristo wakae ndani ya kanisa. 29. Nisomee.
Danieli sura ya 3 mstari ya 26 nasema hivi na 9.
Na 9. Na kenda.
Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila la watu
Aha. Soma 40.
40 inaisha na 30.
30 ndio, 30 sio 40, 30. Kisha mfalme akafanya nini?
Kisha mfalme akawakuza Shadraka.
Kisha mfalme
Akawakuza Shadraka.
sikia papa, ngoja kidogo.
Ndio.
Kisha mfalme akakuza Shadraka na Meshaki na Abednego muinchi ya watu,
Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli.
akawapandisha ngazi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na akasema ya kwamba Mungu wa Meshaki, Mungu wa Shadraka, Mungu wa Abednego ndiye aitwe katika mji wa Babeli, kwa sababu ana Mungu aliye mzima.
Ndio. Ndio. Kweli. Ndio. Ndio.
Haleluya. Ninaamini ya kwamba Mungu wetu ambaye yuko, tukiwa katika mwenendo mzuri, atafanya kitu kwa ajili ya maisha yetu.
Amen. Ndio. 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 Amen.
Mungu akubariki.
Amen. Amen. Amen.